Kijana, naona umekuja hapa, ndio kwa mganga. Eleza shida zako.
Mganga, mimi nimekuja kwako na shida pumbavu zangu. Yaani kwa kifupi ni kwamba, subiri kwanza nikuulize swali, kwani wewe ni wa kike wa kiume?
Umekuja kuniziaki au umekuja kupata huduma?
Sijaja kukuziaki. Mimi ndo mtu wa hovyo. Shida zangu ni pesa tu, nataka nikaibe benki nisionekane.
Ukaibe benki.
Ya,
Ndikuvaletela mwane nuyu Isa kamugoda gwa kuhisila ku benki.
sikiliza wewe mpuuzi, hapo ndo unaponichanganya sasa. Yaani unaongea kitu ambacho mimi sikielewi.
Mimi ni nani?
Wewe ni mganga mabaibui.
Hapa nilipo naongea na mizimu. Kwa hiyo hapa tupo wawili.
Sikiliza, usitake kunichanganya, tupo wawili ndio na kuona na mimi niko hapa.
Tupo wawili, mimi na mizimu.
Basi tupo watatu. Kumbe hujui, mganga mwenyewe hajui.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi kazi yangu sina, sema natamani niwe na hela tu.
Tupo wawili kwenye uganga.
Mimi sio mganga. Mimi nimekuja kwa mganga, wewe mpuuzi ni?
Unataka kuiba benki?
Ya, ndo kitu nachotaka.
Kwangu linawezekana, ninaweza hata kuhamisha milima.
Uipeleke wapi? Mganga hapo unanipiga sasa.
Kijana, kwenu mpo watatu, ukweli uongo?
Umejuaje? Umejuaje mganga?
Mimi ni nani?
Wewe ni mganga.
Mpo ndugu watatu wote wa kiume.
Ya, ni kweli.
Kuna kakako mmoja akili mnafanana.
Umejuaje kama tunafanana?
Akili zako zinaonekana, mizimu ameshakujua kama huna akili hata moja. Ukweli uongo?
Yaani kwa kifupi kweli mimi ni mpuuzi. Sina akili hata moja.
Una kakako mwingine naye mmefanana akili, kila siku mnapigana.
Mganga, kwani unanifuatiliaga maisha yangu au?
Umekuja nikufuatilie. Sasa hapa nitakupa dawa ambayo hiyo dawa utakuwa hauonekani, lakini huwezi kwenda benki kuiba moja kwa moja.
Taanzia wapi sasa? Wakati mimi nataka nikaibe benki.
Kwanza itakubidi ukawajaribu ndugu zako, kama kweli hauonekani utawafanyia vituko, watakuwa hawakuoni. Hawa ndugu zako wawili
Yaani mimi nikamchezee ndugu yangu.
unaweza ukamfanya chochote.
Wewe mganga kweli ni wahovyo. Una akili vizuri. Yaani mimi nikamchezee ndugu yangu.
Ninataka uone kama hiyo dawa nitayokupa itafanya kazi.
Ya,
Utakuwa huonekani kabisa, utakuwa kama kimvuli kinachotembea.
nikajua nikawachezee, ningekutia mikwaju hapa hapa. Mbwa mimi.
Sasa ninakufanyia dawa. Hii dawa masharti yake hautakiwi uonekane unavooga. Utaioga mchana kweupe nje. Unanielewa kijana?
Mganga, mbona kama tunachanganyana? Yaani majirani waniangalie nikiwa naoga.
Hawatakuwa wanakuona unavooga, ila usiwe mwoga. Usiwe mwoga. Yoyote anayepita atakuwa hakuoni. Hata akikuangalia wewe usimwangalie. Yeye anakuwa hakuoni, wewe unamuona. Sawa?
Mganga, mbona kama sharti yako ni magumu, hakuna sharti lingine?
Sharti lingine ni kwamba labda uache roho yako hapa, wewe ufe, ndio nitakupa hiyo dawa.
Wewe mpuuzi nini? Utakuja nikutia mikwaju hapa hapa ufe wewe.
Sasa nakufanyia hiyo dawa kijana.
Ya, nakusikiliza mganga, mimi shida yangu ni dawa tu.
Vakulungu atukuvu mpela umugode gwa udesi.
Ongea Kiswahili sasa ili na mimi nikusikie.
Kijana, hii dawa ninayokupa ukaweke kwenye maji unayooga, alafu utaoga nje kama nilivyokuambia.
Ya,
Sawa kijana?
kwa hapa mganga, pesa nishaipata.
Yaani hii ni majaribio, ukajaribu uone ndugu zako hawakuoni, ndio pesa utapata. Nitakufanyia dawa kubwa, utaingia mabenki kuiba, hawatakuona.
Hapo tutakuja tuchukiane. Ole wako nisipate dawa.
Ukifanikiwa utalipa, ukija kufanikiwa utakuja kunilipa.
Yaani mganga, nisipopata hela mimi na wewe tutajuana. Mganga mwenyewe ni wa ovyo tu.
Bwana. Ah.
Mwanangu, hawa Simba watatuua mwaka huu.
Wamefanyaje?
Yaani kila kombe tumekosa. Yaani kila kombe tumekosa. Ona. Yaani sijui tufanyaje, sijui tufukuze, ila kocha mbona yuko vizuri?
Achana naye.
Yaani kocha yuko vizuri, yuko vizuri. Lakini sasa wacheza hivyo, mbona kila kikosi tumefika mpaka robo? Jamaa vipi mbona anafanya hivyo mwanangu?
Mimi sijakupiga. Mimi nimekupiga kwani wewe una shida gani?
Hapa mimi naitwa sasa hivi Kicheche
Mimi sijakupiga.
Kwani hapa tupo wangapi?
Mapesa.
Si tupo wawili hapa.
Nishawakomoa,
Si tupo wawili.
Mimi sijakupiga bwana.
Kwani sasa mimi
hawanioni.
Mimi nitakupigaje?
Sasa hivi ni mambo ya kuzagamuana tu, yaani
umenipiga. Basi haina shida. Yaani
Bwana, mbona mimi
wale mademu
Simba
nimepigwa huku?
waliokuwa
wananichanganya na wewe unanichanganya.
Bwana, mbona mimi unanipiga bwana?
wananikimbia, wale wenye mitulinga, sasa hivi
Mimi sijakupiga ndugu yangu.
Bwana, mimi usio unanipiga, mimi sina akili nzuri, usio unanipiga piga kichwani, unaona sasa?
watanikoma. Mbwa
Bwana, mbona unanipiga bwana?
Mimi jamaa, wewe ndio uliyenipiga. Kwa hiyo unanipiga mimi afu unanigeuzia mimi kibao, si ndio?
mimi ndo mtu wa hovyo.
Bwana, mimi usinipige
Mbwa mimi,
Kakangu mwanangu
kichwani, mimi sina akili nzuri, usinipige kichwani.
kumbe hawanioni.
kama yaani umeamua kunivuruga wewe nivuruge tu.
Ah, mimi bwana sipendi bwana.
Kama umeamua kunivuruga wewe nivuruge tu, lakini mimi
Ah.
Mimi ni mtu wa hovyo.
achana na mimi.
Bwana, mbona unataka kunipiga bwana? Mimi nimefanya nini?
Mimi nimekuacha hata story mimi sipigi saizi, alafu bado unasema mimi nakupiga. Achana na mimi basi.
Nishakwambia mimi sina akili nzuri.
Mimi ndo mtu wa hovyo.
Mimi bana wewe niache tu kama yani nani una nani tu hapa mimi ya achana na mimi.
Naitwa Kicheche Mapesa sasa hivi.
Mimi ngoja nifanye mambo yangu, niingie Instagram hapa.
Mbwa mimi
Kwa hiyo ndio umeamua unipige tena.
Ah, mna mimi sijakupiga bwana, mimi sijakupiga.
sasa hivi hawanioni.
Mimi nimekupiga na nini? Mimi nimekupiga nini?
Wale wanawake waliokuwa wananisumbua sasa
Umenipiga si umenigusa hapa? Kwani hapa tu wapo wangapi?
Sasa mimi nimekupiga na kitu gani?
hivi nishawapatia.
Mimi nimekupiga na kitu gani?
Mimi naitwa Mapesa, ama jitu ya hovyo nishayakomesha.
Haya basi mimi ngoja nijitulizie tu. Mimi ngoja nijitulizie tu, nitafanyaje sasa?
Ah.
Pumbavu zangu, yaani kwa kifupi ni kwamba amnioni baba.
Yaani hapa mpira univuruge wewe unipige ukatae useme mimi ndo nakupiga wakati wewe ndo unanipiga. Basi mimi nitafanyaje?
Jeni majitu ya hovyo sasa hivi, kazi yenu ni
Ah, tuishi hivyo hivyo, tuishi maisha yetu hivyo hivyo,
Basi
kukaa
tuishi
kila mtu aishi
tu.
maisha yetu.
kimpango yake, apande kitu anachopenda
Ah.
Kwa nyinyi na endeni kupigana
basi. Yaani ndio hivyo mimi
Bwana, mbona unazidi kunipiga bwana?
wenyewe.
yaani mimi nakwambia bora tupigane tu.
Usinipige.
Yaani sasa wewe unanipiga kwa unanionea au? Yaani unanipiga afu unasema hujanipiga.
Mimi bwana sijakupiga bwana.
Kila mtu akae kimpango wake. Basi mimi na wewe sitaki saizi, kila mtu akae kimpango wake, mimi nifanye mambo yangu hapa.
Eh. Kila mmoja akae kimpango wake.
Mimi sina bando hapa, najikalia najiingilia mtandaoni ni fresh.
Eh, mbona mimi sina akili nzuri, mimi nakaaga peke yangu, mbona nikae peke yangu na mimi sina akili nzuri.
Mnaniona?
Mimi sijui, wewe mimi nifanye mambo yangu tu hapa nitulie. Yaani wewe unanipiga afu unasema mimi nimekupiga tena.
Ya. Bwana mkorofi wewe, tatizo mkorofi bwana.
Mambo gani hayo? Wewe ndo mkorofi. Sasa mimi na wewe nani mkorofi? Wewe unanipiga alafu unasema hujanipiga.
Wewe ndo mkorofi.
Mimi na wewe nani mkorofi sasa?
Wewe mimi sio kunifanyia hivyo.
Wewe ndo mkorofi.
Serikali ipo, wewe ndio kunipiga, serikali ipo.
Hata mimi mwenyewe nina namba za mafande wengi tu, naweza nikampigia hapa akaja akafanya yake hapa. Kwani nafikiri mimi na nani? Na mimi ngoja nifanye, kila mtu atulie sasa afanye mambo yake.
Eh, kila mmoja akae tu afanye mambo yake. Kwani kuna shida gani?
Utajua mwenyewe. Nao wanaposti sijui nini. Wanaposti ujinga ujinga tu. Haya, mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji gani?
La, mimi sio ushaniuzi, mimi sikujibu chochote, ushaniuzi.
Mimi mwenyewe naongea na simu, siongee na wewe.
Eh, ongea na simu, ongea na simu.
Naongea na simu, siongee na wewe.
Eh. Mimi sina akili nzuri. Kwanza unachoongea mimi sikusikii, mimi sina akili nzuri.
Usinisikie tu.
Eh.
Kwa sababu wewe haiwezekani ukanipiga afu unasema hujanipiga. Hapa sasa nafanyaje? Nikope bando maana limeisha. Sasa nafanyaje? Ngoja ni nani tu. Hapa ngoja nitafanyaje?
Wakwe zangu hao. Jamani.
Karibu mama mkwe.
Amjambo.
Hatujambo, shikamoo mama mkwe.
Marahaba. Jamani.
Karibu mama mkwe.
Za siku nyingi maana mmekuwa wazito kutembelea mpaka nimeamua kuja hapa nyumbani.
Kweli ni mambo mengi mama mkwe, si unajua mihangaiko mjini hapa.
Mihangaiko ndio ya siku zote wanangu. Kwani kuhangaika nini? Ndio hivyo hivyo, tuna muda mwingine tunasalimiana. Nyie hata simu hamtaki kupiga mpaka nimekuja hapa.
Kweli mama, kutindikiwa si wazima, tunamshukuru Mungu sisi ni wazima.
Wazima lakini. Maana nikija hapa namkuta mkwe wangu huyu.
Ni kweli, ni kweli. Sema mimi mambo mengi na safiri safiri, kuhangaika hangaika, si unajua njia za utafutaji zivyo tofauti.
Ni kweli lakini mkwe wangu siwezi kukataa hilo, mambo ni mengi. Yaani sasa hivi kumlaumu mwenzaji kutembelea, hilo swala la kawaida tu.
Ndio, ndio. Sahihi, sahihi mama mkwe, ni hivyo.
Jamani, nimemkuta huyu bwana Kicheche.
Ndio. Kicheche. Kicheche. Ni siku ya pili hapatikani kwenye simu na hatujui yuko wapi.
Mapya haya, maana umguni wa kwake huu. Yaani hapa nimekuja nataka nimepata salamu zake huko nikasema ngoja nifike hapa.
Sio ni hapa mpaka hayupo.
Hapa pia hayupo. Uko nyumbani kaondoka toka jana. Nikasema ngoja niende kwao.
Sisi hapa anatuchanganya, simu hapatikani, hatuelewi yuko wapi, ndio hivyo hata hatujui yuko wapi yani.
Ah, jamani, mbona kaa hivi mnanichanganya?
Hata mama mkwe anioni. Mama mkwe, kuisha habari yako na wewe. Hapuzi kabisa, ndo anioni kabisa. Mama mkwe,
Hivi wewe una kichaa? Una azimu? Sasa sikuoni nini hapa? Yaani umetoka huko mimi nakutafuta ati ndio kwa mama mkwe anioni sio una kichaa, yani mimi najuta kukuozesha mtu ambaye hana akili, binti yangu.
kwani unaniona?
Kwa hapa unakuwa unafanya nini? Unazana sikuoni, nakuona vizuri. Yaani kama sasa nyie nilivyokuwa nawaambia yuko wapi, kumbe mnajua kabisa iko ndani.
Kumbe hata mama mkwe mwenyewe anioni. Yaani sasa hivi na uwezo hata kumzagamua tu. Mimi ndo sasa hivi kicheche mapesa. Mtu wa hovyo. Wote nishawakomoa. Sasa hivi hakuna anayenisumbua pumbavu zangu. Mimi ndo nimebaki katika mtaa huu. Mtu wa ovyo. Yaani kwa kifupi ni kwamba mama mkwe na vijana wangu ndugu zangu hawanioni.
Wewe una kichaa, asikuona nani sasa? Naona unajihangaisha tu. Asikuona nani? Maana nyie nawauliza mnaniambia hayupo. Yaani najuta kukuozesha, yaani najuta kukuozesha mwanaume kama wewe.
Kwani mama mkwe unaniona?
Binti yangu nahisi anateseka na anateseka sana. Yaani nimekuja hapa kwa ajili yako eti sikuoni. Hivi una azimu eh? Hivi hichi kichwa chako boneti eh? Unajielewa kweli wewe? Yaani umetoka huko eti si mama mkwe anioni.
Yeah.
Unajimaliza.
Mimi nilijua unioni mama mkwe.
Kweli wewe wa ovyo kweli wewe.
Woka.
Jamani, kweli familia hii nyinyi ni maboneti wote au?
Sisi hatupo huko.
Ha?
Mimi sihusiki, mimi simo baba.
Kwa ndugu zangu mnanikataa.
Mimi simo.
Huko mimi
Endelea. Uonekani baba, uonekani baba. Endelea.
tena mimi hata simuoni.
Sasa haonekani nini?
Kumbe wezekana mwanzo mlikuwa mnaniona.
Haonekani, haonekani. Wewe uonekani, endelea kutupiga, endelea kufanya, endelea kufanya.
Mimi sina akili nzuri hata simuoni.
He.
Kwani nawe bado unaniona?
Hii familia mataputapu.
Hatukuoni, wewe endelea, hatukuoni, uonekani, uonekani.
Hatukuoni.
Kwani wewe nani?
Ulishawahi kuonekana wewe? Hujawahi kuonekana.
Mimi
Mbona siwaelewi?
Haonekani huyu kiufupi.
Huyo haonekani.
He.
mama mkwe tu unaniona kweli?
Wewe unaniona na nini?
Hakuoni.
Sikuoni vipi kati nakuona wewe? Umekuja hapa unajikatisha, unajichezesha, unaweza kunizagamua mimi? Yaani huyu mkwe wa ovyo kweli yani jamani.
Oho, tayari.
Ya, kwa sababu ujue kitu gani mama mkwe?
Mwanamke kitu gani?
Kwanza mwanao mwenyewe hana makalio.
He.
Kumekucha.
Ai balaa.
Ulinipiga.
Kumekucha.
Unaniozesha mwanamke hana mitulinga. Mbwa mimi. Sema sasa pinabidi nishakanyaga tu.
Na umeyakanyaga kweli kwa sababu gani? Wewe sasa uonekani kwa sababu gani? Yaani watu wasikuone wewe umekuwa jini au mchawi. Au mkwe wangu unawanga siku hizi asubuhi.
Sio jini tu. Yaani sina akili vizuri hapa nilipo. Mimi ni mtu niliyechanganyikiwa.
Ah.
Kama ulikuwa ujui.
Ai kweli umechanganyikiwa mkwe wangu.
Ya, mimi nishachanganyikiwa mama mkwe.
Ai balaa.
Kwanza nilikuwa na mpango niachane na mwanao nije kukuchukua mama mkwe.
Ha, hii balaa sasa jamani.
Kwa sababu nilikuwa nakaribia kuwa kicheche mapesa. Sema kumbe naonekana jamani.
Huu ni uozo.
Mimi ndo mtu wa hovyo. Kama ulikuwa ujui.
Tena ovyo kweli sio masiara.
Nishachanganyikiwa kwa kifupi.
Yaani na nyie kumbe jamani. Hii familia aina gani?
Mama mkwe, mimi nakukimbia. Ngoja nirudi zangu.
Yaani mimi nimekufuata tena unanikimbia mimi.
Naenda zangu kwa mtoto wako, sema ana makalio.
Ya Kichina pia yapo.
Ya Kichina nipeleke wapi?
Mbona kichaa?